Naam, karibu tena. Mimea au miti ina manufaa mingi kwa binadamu, kwani inazalisha vyakula, dawa na hata katika karne hii mafuta kutengeneza kawi. Katika pitapita zake sehemu za Ukunda, kaunti ya Kwale, mwanahabari Ali Manzu alikumbana na kikundi kimoja cha vijana wanaokuza mimea katika bustani, huku baadhi ya mimea hiyo ikitumika kwa matibabu, urembo pamoja na kuwa kivutio kwa watalii.
Miti ni dawa. Bila shaka kauli hii imethibitishwa zaidi na wanasayansi tajika ulimwenguni ambao pia wamethibitisha kuwa miti ina kirutubishi maalum kinachosaidia katika uzalishaji wa mafuta, mabadiliko ya anga, matumizi ya ujenzi na kadhalika. Kando na manufaa ya kisayansi kutoka kwa mmea, miti pia inasaidia katika tiba.
Miti iko na madawa, miti iko na vyakula na miti pia iko na maajabu.
Katika kijiji cha Mwamanga, sehemu ya Ukunda, kaunti ya Kwale, kuna bustani lililofanya vyema katika kukuza na kuimarisha umuhimu wa baadhi ya miti kiasi cha uwezo wao. Kuna kila aina ya miti ambayo walituonyesha namna inavyotumika.
Unamea, unatoa mashuke, alafu mashuke yanatoa maua, maua ndio haya unaona.
Huu ni mtoza au kwa kimombo funny grass, ambao pindi mashuke yake yanapopata maji ya mvua, tizama namna yanavyogeuka kama mshale wa saa.
Sokotana. Yale mashuke uzaa hizi ndio tunaita toza. Sasa hizi toza wakati zinaendelea kukomaa huwa zinasokotana sokotana mpaka zikishaisha zinaanguka chini, na wakati zinaendelea kusokotana kabla bado ziko juu, basi kukifanya mvua zazidi kusokotana na kukifanya jua zazidi kusokotana.
Hiyo ndio inaonyesha kukinyesha mvua.
Kukinyesha mvua ndio ni aula, ndio zinakusanyana.
Kando na maajabu haya, miti pia hujilinda yenyewe pindi inapohisi hatari ya kusogelewa na binadamu au chochote kile. Huu ni mfano wa miti aina hii ambayo inaposhikwa na binadamu, basi majani yake hujilaza na kutoa miba.
Baada ya kujikunja hivyo, alafu kuna miiba inabakia. Kwa hivyo kama kuna kitu kibaya chochote ambacho kitauvamia, basi kitaanza kuathirika kupitia ile miiba ambayo iko kwenye ule mti.
Ni bustani ambao pia Bashir na wenzake huitumia kwa utafiti wao wa tiba, jambo alilolifunza na kupewa mikoba na marehemu babu yake ambaye alikuwa akiagua wagonjwa kupitia mimea. Katika bustani hii watalii huja katika kutaka kupata taarifa na hata kuona miti ya aina mbalimbali. Kwa Bashir, baadhi ya watalii pia wanaufahamu wa matumizi ya baadhi ya miti katika bustani yake.
Don't touch me or touch me not. Huu mti ni palikuja babu mwingine katika sehemu hii akanieleza kwamba unatumika upande wa madawa, lakini hiyo ni black magic, mambo ya mapenzi. Sikumwamini, nilimwamini about 25%. Lakini hao Wafilipino walipokuja, nilipowafikisha katika mti ule, wakaniambia hii mti inatumika kwenye mapenzi. Hata sikuamini, nikawauliza inatumika mapenzi vipi? Akaniambia hii mti unakuja vile vile wanafanya Waafrika ndio vile vile wanafanya Wafilipino.
Kando na tiba, ukweli ni kuwa miti pia huweza kutumiwa kudhuru au kukuza mapenzi.
Na awamu ya pili, mfano
Hii ni kupitia michanganyiko fulani ya miti na kisha waganga kuitumia.
huu mti nautumia kwa upande wa magonjwa ya ngozi, yani skin disease. Nachukua majani yake na yaponda ponda, nachanganya na mafuta ya uto ama ya nazi, lakini muhimu ni ya uto. Ukishapondeka pondeka vile na ukishatia yale mafuta, mtu anajipaka.
Tangu enzi za jadi, miti imekuwa ikitumika katika mambo mbalimbali ikiwemo swala la tiba asili. Lakini katika siku za hivi majuzi, utafiti kama huu umefanyika katika sehemu hii umeonyesha wazi kwamba kando na tiba, miti pia inaweza kutumika kwa mambo mengine, kwa mfano kutumwa na hatimaye kuitikia wito. Ali Manzu, KTN Leo, katika sehemu ya Ukunda, kaunti ya Kwale.